Mambo vipi, msanii wa Bongo Flava hapa Tanzania, namzungumzia Harmonize Konde Boy. Of course kupitia IG yake ameweza kutusanua kwamba bana yuko tayari kuweza kukamilisha msikiti ambao aliahidi kuujenga way back 2018, na hizo pesa alipewa na Diamond Platnumz bana. Sasa kupitia IG yake star huyo wa Bongo Flava ameweza kuandika maneno ambayo ilikuwa inasomeka this way: Tulikuwa na tabia ya kukumbushana kuwekeza mbele za Mungu ikiwemo kutoa sadaka. Mwaka 2018 nilimshauri my brother Nasibu tujenge msikiti kijijini kwetu baada ya kutambua wanakijiji wana uhitaji, wana kiu ya mahala pazuri kwa ajili ya kumlilia Mungu wetu na kufanya toba. Diamond alinipa pesa ya kuanzisha msikiti huu baada ya shetani kusimama katikati, na msikiti huu ulisimama mpaka last week. Mungu alivyosema shetani inatosha, alhamdulillah, riziki ninapata, nimeshatoa bajeti yote msikitini, msikiti umaliziwe haraka iwezekanavyo inshallah mpaka kufikia siku ya Idi. Idi itafurahi kuona ibada ikifanywa hapa. Nimeomba wanakijiji wenzangu msikiti ubatizwe jina la Almasjid Nasibu au sobana. Mwishoni akamalizia, Mungu akuzidishie ndugu yangu, hujapotea, Ramadhani Karim. So ni comment ya kwake au maoni ya kwake ni kuhusiana na Harmonize kwamba amepanga kwamba kumalizia msikiti ambao alipewa pesa na Diamond way back 2018, lakini hakuweza kufanya hivyo. That's why amekuja kukamilisha bana mwaka huu 2025. Of course, unadhani nini ambacho kimeweza kupelekea Konde Boy kuchelewa kumalizia msikiti huu ukizingatia ni miaka mingi ambayo imeweza kupita? Yeye anakuambia shetani alipita katikati. Unadhani ni nani ambaye unadhani alipita hapa katikati ili kuweza kubreak up mawazo ambayo au mipango ambayo ilikuwa imetengenezwa na Konde Boy? Of course, comment yako ndio itatusanua.